Tunaona wasanii kuna level akifika amekuwa mkubwa, anajaribu kutengeneza wasanii wengine kuendelea kuchukua cha legacy. Kiredio kwenye content creation kuna hivi vitu. Sasa hivi Kiredio ni mkubwa, plani zake ni kwenda international, atengeneze vijana ambao anaona kabisa huyu kuna namna nikimshika nikatengeneza naye content akawa mkubwa, zikawa ni biashara zangu.
Kiukweli Tanzania hakuna hicho kitu kwenye upande wa content creator, lakini mimi binafsi nishawahi kukiwaza.
Okay. Okay.
Yaani nishawahi kuona kabisa kwamba hii inaweza ikawa ni biashara nyingine nzuri. Yaani kama msanii anavyokuwa na lebo anakuwa na wasanii, kumbe unaweza ukachukua vijana wengine ukawatrain namna wanavyofanya kazi, ukawapromote na mkafanya biashara.
Sawa.
Changamoto inakuja kumpata huyo mtu, kwa sababu kwa mfano kama mimi DM zangu nyingi sana, nataka kufanya content creator, naomba nisaidie.
Sasa.
Ukiingia kwenye account ya huyo kijana anayeomba umshike mkono, unakuta ana post 0.
No.
Yaani hauoni ile energy ambayo labda hata ameiweka kwamba huyu ana kitu huyu.
Ah.
Sijui umenielewa? Lakini changamoto nyingine ni kwamba biashara pia ukiifikiria future inakuwa ngumu, kwa sababu ndo kama wasanii wanavyosumbuliwa na wanamuziki. Yaani mtu ukishamtoa unaweza ukampambania, akija tu akionekana anaanza kuona hii hela kumbe anachukua mimi, mbona naweza nikaichukua mwenyewe.
Yeah, sure.
Anaanza kukusumbua sumbua masuala ya sheria, kaondoka. Kwa hiyo sometimes unakuwa ngoja kwanza nikae, lakini nadhani kuwa na team inasaidia sana.
Nice, nice. Kwenye vyote ambavyo tumevizungumza kwenye maisha ya tasnia nzima ya entertainment, kitu gani umejifunza? Kwa sababu Kiredio ulianza kama hivyo uchekeshaji, umeingia kwenye content creator mpaka umekuwa mkubwa sasa hivi. Nini ambacho umejifunza kinapatikana kwenye tasnia ya entertainment ambacho huku expect before?
Bana, kinachopatikana kwenye tasnia ambacho sikutegemea, kwenye tasnia kuna, yani kwenye tasnia kuna hela nyingi sana.
Mbona umeongea kwa uchungu sana? Bwana we, bwana we.
Kwenye tasnia kuna hela nyingi sana. Niwaambie tu watu mfano mdogo. Mimi hapa kwa sababu nafuatiliwa, watu wanaingia kwenye page yangu kila siku. Kwa hiyo makampuni yakiwa yanafanya biashara zao, yana product zao, yanasema bana, tumtafute Kiredio. Kuna muda msanii kama hivyo ana nyimbo yake ni hela inaingia. Kwa hiyo katika kitu ambacho sikuwahi kukitegemea kwenye industry ni hela. Mimi nakumbuka wakati nimeanza tangazo langu la kwanza nilifanya kwa shilingi 30,000.
Okay.
Mimi sasa hivi tangazo moja nafanya sio chini ya milioni 2. Video hii moja.
Wow, nice, nice.
Kwa video yoyote unaona nimepanda kwenye page ya Kiredio ni zaidi ya hicho kiasi. Sasa pia mahesabu kwa mwezi kuna video ngapi? Sio, umenielewa? Kwa hiyo kwenye tasnia kuna hela. Mimi namshauri tu kijana ili azifikie hizo hela aanze sasa hivi.
Nice, nice.
Sasa hivi kama kuna vijana wananiambiaga mimi nasubiri chuo ndo nianze. Kwa nini usubiri chuo umalize ndo uanze?
Yeah, muda wa kusubiri tena.
Yaani muda haukusubiri. Anza sasa hivi, anza kutengeneza content ili mtu akushike mkono, lazima akuone umeanza, lazima aone kwamba okay, huyu anahitaji msaada.